Lillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammad abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa yukrimuna bi nuri alfahmi wa yudhihu wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lima wan-naf'a wal-intifa'. Tunamshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na rehema zake. Tumekutana tena siku ya Ijumaa, mwanzo ya Ramadhani mwaka huu 1445 sawa na 2024. Hebu tusemeni alhamdulillah. Mbona msemi wengine alhamdulillah? Sio jambo dogo hili, jambo kubwa sana. Tunamshukuru Mungu na tunaendelea na kama tunavyosema darsa iliyoanza siku nyingi sana hii. Leo tunaanzia aya ya 51 ili tuzipate vizuri tuanzie hapa hapa ya aya za nyuma jana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hapa Qul jaa al-haqqu wa ma yubdi'u al-batil wa ma yu'id. Qul in dhalaltu fa innama adillu ala nafsi wa in ihtadaytu fabima yuhi ilayya rabbi innahu sami'un qarib. Walau idh fazi'u fala fawt wa ukhidhu min makanin qarib. Wa qalu amanna wa annahum at-tanawush min makanin ba'id. Wa qad kafaru bihi min qabl yaqdhifuna bil ghaibi min makanin ba'id. Wa hila bainahum wa baina ma yashtahun kama fu'ila ashya'ihim min qabl innahum kanu fi shakkin murib. Aya mwisho hiyo. Qul jaa al-haqq, 9, anzia hapo. Qul jaa al-haqq, waambie haki ishakuja. Anayeambiwa awaambie nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na jana tulionyesha nafasi ya mtu anayeambiwa sema, sawa eh? Ionyesha kwa vizuri sana, bila shaka tumeipata. Kiufupi kwamba sio kila maneno ni ya kila mtu na sio kila mtu ni maneno yake. Kijani vue miwani. Tatizo tulilopata sasa hivi watu sisi generation yetu tunadhani kila maneno ni yetu au kila mtu anaweza kusema maneno fulani. Hili ni kosa kubwa la kiufundi. Yani shike kidogo. Ni kosa kubwa la kiufundi. Kuna maneno yakisemwa ukiona huelewi uliza, unaweza ukaambiwa maneno yake. Na unaweza ukaelezwa ukakosa pia kuelewa, basi ujue sio yako.
Maneno hayo yawache wenyewe, mutlaka wa kuyasikia tu wameelewa. Tatizo tulokuwa nalo sisi hasa jamii yetu Waislamu wa sasa, na sababu yake mimi naweza kujua ni nini, lakini wengi tunadhani kila kinachosemwa ni chetu, tunatakiwa tukielewe pale pale. Haya ni makosa, sio yako, wenyewe wanasikia, wewe usilazimishe. Wanasema likulli maqalin rijalun wa likulli rijalin maqalun, likulli rijalin maqalun wa likulli maqalin rijalun. Neno hilo linabadilika huku sawa sana, ile paka kanywa mchuzi, mchuzi kanywa paka, ni hiyo hiyo moja. Sigombane na mtu. Paka kanywa mchuzi, mchuzi kanywa paka, msigombane. Watu wana maneno yao, tumeelewana? Kuna maneno yatasemwa wewe wenyewe elewa, na si unakatazwa kwa nini umekatazwa, na sio kila ulichoamrishwa uambiwe kwa nini umeamrishwa kukifanya. Tizama nafasi tu aliyokataza, nayo nafasi ya kukataza. Ila wa aksuhu dua wa fi tasawin faltimasun waqa'a. Tulisoma zamani katika mambo ya mantiki, logic. Kwa huyu anayo nafasi ya kukaa. Kaa kimya, usimwambie kwa nini, hebu kaa kimya. Nasema generation yetu yenye matatizo hiyo kwa sababu zamani halikuwepo jambo hilo. Kwa mfano mimi wakati nakuwa kuwa mdogo mdogo hivi, ilikuwa unaambiwa usikate kucha usiku, na hatukukata. Ukuuliza kwa nini usikate kucha usiku? Kata. Ay, sasa hivi mtoto kama huyu Nabii wangu usikate, ndo anazikata sasa, alafu aone nione kuna nini. Tulikiwaambia zamani, baadhi ya vitu majina yanabadilika. Chumvi usiite chumvi, usiku inaitwaje? Mkuu wa jiko. Hatukuuliza kwa nini. Umeelewa vizuri? Vitu vingi naona mzee Magenge kule anatikisa kichwa, anaona ni sawa sawa. Si watu walikiwa sana kwa mambo yale, na wakati wako utajua tu ulikatazwa au kile ulichoambiwa hukuamini, ukikielewa wakati ule, ala, kumbe maana yake ni hii. Umeelewa na? Na wanachokichukua zaidi ni kukutaka wewe uende katika utendaji au uingie katika katazo mapema kabla ya kuambiwa nini. Na utaratibu hata huo upo katika vitabu tulivyosoma sisi vya fiqh. Unaweza kusoma kitabu kwa mfano Muqaddimatul Hadharamia, mwanzo mwisho, furudhi sita, fadhu, kisha uambiwi hadithi inayotaja fardhu za udhu sita, sharti za swala ni 18, kisha utajiwi aya wala hadithi inayotaja sharti za aya za swala ni 10, nguzo za kukoga ni 2, kisha uambiwi aya au hadithi inayotaja nguzo za kukoga ni 2, mpaka baadaye Utavuvuruka kidogo, utaenda nazo huko. Nini lengo? Lengo hivi sasa hatutaki tukakutisha mzigo mkubwa, tunakutaka uanze kufanya, kisha baadaye utajua. Kuna watu walivikataa vitabu kama vile, hichi kitabu hakina ushahidi, ni maneno tu ya mashehe. Sio maneno ya mashehe, ni maneno ya huyo mwenye sheria ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakapitia zetu wakaviandika vile vitabu. Ndio utasoma kitabu kama Risala Aljami mwanzo mpaka mwisho, hakina ushahidi wa aya wala hadithi, sio maneno ya shekhe. Furudhul wudhui sita ni sita kweli kwa mujibu wa aya na hadithi, lakini pale utajui hiyo aya, kwa sababu sisi tunakutaka uzijue ili uweze kuswali, baadaye utakuwa na elimu hiyo ya kunini. Ndio maana yake. Basi hata maneno ya kawaida kawaida haya yasiwatie tabu. Kuna baadhi ya maneno sio yako sana. Ukienda mbali zaidi ndio utakuta kuna maneno kama alimetaja mawali au Allah, auliyau Allah, wametaja maneno makubwa makubwa. Amri yangu ndo amri ya Mungu, mimi ndo nilojenga mbingu na ardhi. Usianze kumkufurisha, subiri kidogo, subiri. Jicho langu mie napoona mimi ndo napoona Mungu. Unaweza kuona wali anasema hivi, uongo. Hujakuta na kuna kasida someshwa zamani kama ile ya Rabba sama nara ilaina ria dhama wa rahmatullahi wasi'a. Anaanza vizuri, anaanza ya Rabba sama, mwenye Bwana wa mbingu, nadhira ilaina, tutizame sisi, tunyweshe rehema zako na rehema ya Mwenyezi Mungu itu. Anataja hivyo vitu, lakini huko mbele anakuja maneno. Umekumbuka ubeti mmoja wa hatari? Murada. Iko siku nitaifundisha hii kasida, nadhani hata kesho ningepata nafasi, kwa sababu siku zenyewe zinahesabika zilizobaki. Semeni taeleza kidogo kuondoa tata. Kuna ugomvi huko kwa sababu ya watu uharaka wa kufahamu maneno sio yao, wana uharaka wa kufahamu maneno. Nitakupa mfano tu, mbali sana. Hivyo ile lugha wanayoongea madaktari wewe unaijua?
Hapana. No.
Yaani wewe unaumwa, unaenda hospitali, umesoma, unapimwa pimwa hivi, alafu yule anachukua karatasi, yeye anakuuliza vitu, umri wako miaka kadhaa, kampimeni uzito, unaweza kupima uzito, alafu mpeni kichupa huyu, unapewa kichupa, unaingia sehemu, unajifungia, unajaza nini kule, unajaza na nini kwenye kichupa chako, kisha unamletea mtu katika sehemu, yule mtu wa maabara yule anaandika, anamwambia yule daktari aliyokuambia umpelekee, ana kichocho kuja huko, ana ibeba ile karatasi, hujui pale, na umesoma fani zingine mwanahabari kama ulama, lakini unabeba unapeleka, na ukishafika kule wengine kichana tunaweza kumzasa, babangu kwa hii lugha haikuwa yako, lakini ndio hakika. Tumeelewana? Basi zamani kulikuwa hata na lugha humu za watu wa mahoteli, siku hizi zimemalizika zile. Kuna watu walilishwa vyakula vya jana humu mahotelini humu humu. Yaani wewe unaenda zamani unaagiza chakula afu ndio unaenda kulipa, unaongea na waiter. Sawa? Bwana mimi nataka wali na samaki sio na nini. Sasa yule waiter anakutizama hivi, huyu wakuja huyu. Sasa tizama anavyomwambia mtu wa jikoni, waljan waljan waljan. Huo unajua wali wa kizungu huo, kumbe wali wa jana huo.
Maneno hayakuwa yako, ndio unalishwa chakula cha jana. Selwa ile unajua maana yake? Selwa, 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 unapewa minyanya mibovu ndio unakwenda. Yaani lugha sio kila lugha ni yako. Kuna lugha ya askari, lugha ya vibaka, kuna lugha ya wajuzi, kuna lugha. Kwa nini huku kwenye ushehe kila neno liwe lako? Mmenielewa vizuri? Kuna maneno yako huko nje tu. Wewe angalia hata ile flavor ya wale wapiga debe, flavor hiyo ile kama wewe hujaizoea hujui maana yake. Wale yao hiyo wewe usikii. Sio mchana ile flavor yao wenyewe. Kuna flavor ya wanasiasa. Basi tunaelewana wenyewe, wewe huielewi mpaka tukusudie tukwambie hii maana hii. Lakini kuna kivumbi huko sasa, dini binafsi na haya vile vile, umpate mtu akuweke chini akwambie. Zile zinaitwa mulahati, terminology kizungu hicho eh. Sasa ndani ya terminology zile ndio unapata ambiguity nini, unabadilishwa badilishwa, mambo yanakuwa mazuri. Hii ndio atasema maneno watakaoyaelewa watu kwa amri ya anayemwamini Muhammad. Sema sawa sawa, ja kushakuja kwa maana ya Qur'ani na Uislamu na hiyo tauhidi, hiyo ndio haki ishakuja. Wama yubdiul batilu, batili ilikuwepo na haitodhihirisha hii batili mpya, yani batili haitokuja na jambo jipya. Mambo yote yanayopingana na hiyo haki achana nayo, kwa sababu la yubdiu biljadid, hayo yashapitwa na wakati. Maanake hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngoja nifike, anasema ujanja nini? Ujanja ni kushikamana na haki ambayo ni Uislamu. Ushamba kuwa nje ya Uislamu. Mmeelewa lugha hiyo? Yani usasa, kuna watu wanapenda modernity, sawa, vitu new brand ni Uislamu. Kinyume na Uislamu, hilo ni jambo la kizamani, achana nalo, litupe. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, na leo ni siku yake tunamtaja sana tangu mchana. Sayyidina Umar aliwahi kuvamia siku moja klabu ya ulevi. Bu katokea nini? Ambia nimekuja, acheni kulewa. Nini? Kuweni sasa Waislamu sasa. Akaambia sisi tunataka kuacha na tuje katika Uislamu, lakini tatizo letu tunaona kama Uislamu ushamba ushamba hivi, hakuna kulewa, hakuna kwenda uchi, na wenyewe tushazoea sisi kutoka na vipensi vyetu, hakuna kutoka na totos na nini, tunaona kama ushamba ushamba hivi. Umar akamwambia hamkujua kama sisi tulikuwa huko? Mnanielewa vizuri? Logically sisi tulikuwa na sisi tunalewa na tulikuwa hivyo. Sasa ushamba ni hivi kuyaacha hayo au ushamba kubaki hivyo? Mmenielewa vizuri? Sasa hii una usela.
Mwendo wako kama unarudi miaka 50 ndo ushamba huo. Mpaka leo unalewa ndo ushamba huo. Hizi ndo lugha hizi napenda, nimesema nirudie. Yaani ukipita juu juu hayo huwezi. Yaani mpaka leo mtu na hiyo haki haina mpya. Pitwa na wakati wa mali ulbatil, hakuna mpya huko, njooni huku. Inaeleweka vizuri. Tukitoka hapa watu hapa nawaona mpaka leo kichwani hapo kavaa kofia gani, lakini ana bonge la bwenzi kiduku. Watu walikuwa wananyoa hivyo zamani, zamani wafalme wa zamani ndio walikuwa wananyoa hivyo wote, kwa wanaacha hapa katikati. Sallallahu alaihi wasallam akaja kukataza, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil ka'i, Mtume amekataza kunyoenzi, kunoa inaitwa kiduku, ndio kizungu panki. Sasa walikuwa nayo huko hapo. Mimi hakika tukivua hizi kofia zetu hatari. Hata uvaji tuna ndio ushamba wenyewe huo. Mtu ananunua katoboka kisa tu kuna mtu ona kalivaa jenzi lile na kuna mtu pia anakwenda Uturuki, China au Dubai na kuleta kontena zima la fiti 40 kajaza mabovu tu mpaka na kontauza yote, kwa sababu wapo wenye akili mbovu watayanunua hizo kanzu. Tukipandisha maji viraka viraka viraka, sasa alhaq ul batilu, aya yake ni ndio maana Mtume Muhammad tukawekewa fi rasulillahi, hakika amekuwa huyu mtume ndio huyu mwigi tena yote kuwa yuko katika mambo yake yote. Kuna mtu utapenda anavyosema, lakini utavutia anavyovaa. Mwingine atakuvutia anavyovaa, humuelewa. Mwingine utamuelewa anavyosema, enda humpati vizuri. Huyu unamkubali, huyu unamkataa. Moja, maneno yake, vitendo yake, sifa zake, maisha yake ni hakuna Mustafa. Wakasema sunna Mtume sallam wameyakusanya maneno ya Mtume sallam kwa maana 60,000. Wanasema hadithi 60,000 elfu zote zina sifa na tabia za Mtume sallam. 5,000 iliyobaki ndio ibada sijui nini, tano tu, lakini 55 hadithi 55,000 zote zinamuelezea yeye na tabia zake tukufu.
Sallu ala nabi.
Lakini 55 zote ni zinamueleza yeye. Ndio anasema qaulu nabiyina alhadithu wastaqar fil fi'li wat-taqriri wal wasfi al-aghar wa sunnatun an ba'dihim kadha al-athar wa kullu hadhihi yuradifu al-khabar. Hapa nimemwona mtu hapa Bin Shaban, nimekuona hapa, njoo huku mbele. Usikae huko hapo, njoo huku. Beba mizigo yako, njoo huku mbele bwana. Macho yangu yanaona mbali sana. Anzilu nasa manazilahum. Huyu shekhe mwanachuoni, lakini katika wale wanachuoni wanaopenda kujificha wasijulikane. Baba yake huyu ni mmoja katika mashehe zangu. Njoo huku huku kabisa, usitake nikaungua miaka ile. Njoo huku kabisa. Mweke hapo. Kaa. Na ukija tena usikae kule hata kidogo. Kaa. Najua mmefundishwa kujificha ficha, lakini macho yangu mimi yanaona. Nimekuona alhamdulillah. Karibu bwana. Bin Shaban, mtoto wa Sheikh Shaban, karibu Tanga kwa mchezo wenyewe tunajua. Unaona maneno kwamba sio kila maneno ni yake. Mungu akubariki. Tuko katika kumuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qaulu nabiyina alhadithu wastaqar, yani maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio hadithi, na wakathibitisha fil fi'l, na vitendo vyake, na wakaendelea mbele watakiriri. Takiriri unajua matuzo, kuna kitu kinaitwa tuzo, kuna tuzo Kiswahili na tuzo, lakini sasa hivi watu wanachanganya. Tunzo inakuwa tuzo, tuzo, tunzo. Hao watu wa habari wanatuchanganya. Tunzo, kutunza ni kitu kingine na kutuza ni kitu kingine. Kutunza ima kuhifadhi au kutunza mtu kafanya kitu kizuri mbele yako ukavutiwa naye ukampa badali, ndio kutunza. Lakini kutuza ni maelezo mengine. Mtu kafanya jambo mbele yako ukalipitisha, lakini hukumwambia fanya wala ukamwambia usifanye, ila kwa kuwa wewe ni mtu mwenye kutegemewa, mu'tamad, huwezi ukakubali mambo mabaya yafanyike mbele yako ukakaa kimya kwa kile kilichofanywa mbele yako. Watu wanakwambia yule ametuza, na yule aliyofanya ametuzwa, kwa sababu kasema neno hakukatazwa, kafanya kitendo hakukatazwa na mtu mwenye haki ya kufanyaje, ya kukataza. Umefanya kitu mbele ya babako akakaa kimya, kakutuza. Ndio Waswahili wana methali yao, wanasema mcheza kwao utuzwa, sio utunzwa, utuzwa. Yaani mtu mwenye kucheza cheza maeneo ya wazee wake na watu wake wa karibu hasemwi, hakatazwi, hagombwi. Ndio mcheza kwao utuzwa. Kwa maana ile Kiarabu inaitwa takriru. Kwa hiyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama kimefanyika kitu mbele yake au katika zama zake akakijua akakisikia na asikataze, kinachukuliwa hukumu kwamba kile kakisema yeye au kakifanya yeye. Na ni vingi sana, vingi. Mfano lile neno Rabbana walakal hamdu, lile akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mil as-samawati wa mil al-ard wa mil ma shi'ta min shay'in. Alikurupuka sahaba mmoja tu nyuma ya swala ya Mtume, yeye ndio katamka Rabbana walakal hamdu. Katika rakaa iliyofuata Mtume akasema sami Allahu liman hamida, amemsikia Mwenyezi Mungu aliyosema ile Rabbana. Kwa hiyo mpaka leo unasema Rabbana walakal hamdu ya kusema Mtume, ilisemwa na mtu mbele ya Mtume akaifanyia takriri. Yako mengi yako. Tukianza kuyataja hapa utaona mpaka haya magomvi yetu mengi yanaingia huko. Lakini yale maneno yetu tunayosema kila siku, tusiache kuhudhuria durusuni humu katika madarasa, kuna vitu vingi sana.
Huko hatuna haja ya kwenda kote. Ninachotaka kusema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mtu tuliowekewa mbele yake, tufanyaje? Tumuige. Yeye ndio role model wetu. Unafanya nini? Hakikisha unachokifanya Mtume amekifanya au amekielekeza kufanya. Unasema nini? Hakikisha hivyo hivyo. Unavaaje? Hakikisha hivyo hivyo. Unakula nini? Hakikisha. Na hayo ndio maisha yanayotakiwa ya mtu anayejinasibu kwamba yeye ni mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. La yu'minu ahadukum hatta akuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi, haamini mmoja wenu mpaka awe mapenzi yake yanafuata vile kile nilichokileta mimi, yani yale maisha yangu. Sisi wengi tunajinasibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini katika kamalul mutabaa tunafeli. Kisa chake kama kile alichosema Ibn al-Jauzi katika moja ya vitabu vyake, kisa kizuri lakini kinapendeza, sehemu kama hii tuweke ili tumalize tafsiri yetu. Siku moja anahadithia Ibn al-Jauzi, ngamia. Unamjua ngamia? Wengi tunamuona kwenye picha. Ngamia ni mnyama mmoja mkubwa hivi katika wanyama wa majangwani, analiwa mzuri, ana thamani kubwa. Yule aliyomtaja sana Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, aljamalu. Sawa. Sasa ngamia katika kupita pita kwake, ghafla akakutana na panya. Unamjua panya? Huyu tunamjua sana kwa sababu nyumba zetu lazima aishi.
طيب.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bwana amejalia kuna wadudu huwezi kuwapata ila uende nchi fulani. Ukienda nchi fulani ndio utawapata, ukienda nchi nyingine. Lakini uzuri wa panya dunia nzima yupo. Sema tu kuna panya wa kizungu na huyu wetu sisi asiyosikia dawa na mitaji. Huyu wetu sisi tega utakapotega anauondosha mwenyewe mtego, na ukifanya mchezo unanasa wewe. Panya ya Kiafrika mchezo wewe. Kazoea ule ujanja ujanja wako na yeye anao ule. Sasa panya alikutana na ngamia mzuri sana, jike. Panya huyu alikuwa dume, akampenda yule ngamia. Mbona mambo yalikuwa magumu haya? Panya bwana kamuona yule ngamia akampenda, akajisogeza, akafika mpaka mbele pale. Kisa hichi ni Imam Ibn Jauzi anakihadithia. Panya akaanza kutia stori na yule bwana, ndio hivyo kweli, mimi mdogo mdogo, lakini mapenzi hayachagui. Moyo ndio fichio la siri, umejaa ndugu yangu kweli kweli. Akampiga vitu, akampiga vitu, lugha yenu mnasema, akamwimbisha, akamwimbisha mpaka akaorojeka yule ngamia, akakubali. Na kuna watu mahodari bwana, lugha hizo sentano hana, lakini usikae mbele yake, basi ukutane na mtu huyo kakosea kwenye message WhatsApp. Yeye anamkusudia mwingine, lakini majina yenu yamefanana alfabeti ya mwanzo, kama hivi Walidi na Warda. Sasa yeye haraka haraka anajua anachati na Warda, kumbe anachati na usisome message zake, utakwenda na maji. Jafari na sasa ilimkuta siku moja anajua kabisa huyu ni fulani na itakuwa kwa vyovyote kakosea, mbona message hizi zinakuja kwangu mimi? Lakini kabla hajamwambia anataka kumwambia, lakini unajua zinateremka. Sasa na bahati mbaya Jafari anasoma tu, anasoma, mwisho kaanza taratibu, ghafla yule bwana akastuka, la haula, kumbe mimi siongei na Jenifa, naongea na Jafari. Akamwambia bwana, samahani bwana. Ndio akaambia, bahati yako, yaani ungechelewa kidogo tu ningekubali, yaani ungeendelea kidogo ndio ungechamalizika. Wapo watu Mungu hapa ulimi aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna minal bayani la sihr, hadithun sahih, inna minal bayani la sihr, Kujieleza vizuri, kujiexpress ni uchawi mkubwa. Maneno haya anayasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku ile walipokuja watu wawili wanadaiana haki, mmoja mwizi, mwingine ameibiwa, lakini huyu mwizi ndio anaweza kujieleza kuliko yule aliyeibiwa. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam bado kidogo ampe haki yule mwizi kwa sababu ya kujieleza tu. Jibrili akaja akaambia, huyo anayesema ndio mwizi huyo, haki ya mtu. Mtume akasema inna minal bayani la sihr, hakika kujieleza vizuri ni uchawi. Kwa hiyo wako watu wachawi wenye ulimi, hata uweje wewe utamsikiliza. Turudi kule kwa panya na ngamia.
Fanya malizia.
Panya akajieleza mpaka ngamia akakubali, akaambia twende, hamna neno, twenzetu. Haya, panya mbele, ngamia nyuma. Safari haikuwa ndefu sana mpaka nyumbani kwa panya. Sasa hapa ndo sababu ya kuleta huu mfano. Kufika pale nyumba ya panya, jamani, tunajua kijitundu kidogo tu hivi. Sasa panya akitizama nyumba yake na akimtizama mpenzi wake, vitu viwili, hata akiamua kuchimba kwa mikono ya panya atachimba miaka mingapi? Sasa ngamia yule kasubiri, kasimama, mwisho akawa huyu mpumbavu, akaambia bwana, sikiliza, moja kati ya mambo mawili, ima katafute nyumba inayofanana na mpenzi wako, au katafute mpenzi anayofanana na nyumba wako. Shika adabu yako, mimi kuja kukaa nyumba hiyo.
Tafuta saizi yako.
Tumeelewana? Jitayarishe, ndo unaenda kuchukua mashine sio saizi yako. Ndio siku mbili unakuja kwa imamu, imamu hakuna dua. Dua za kusudi hivyo hazipo, Imam Jafari unamsumbua.
Type.
Tumeelewana? Kwa nini imeita kisa hichi? Sisi tunaojifanya tunamtaka na tunampenda kufuata Mtume Muhammad, tuziangalie nyumba zetu kuanzia leo. Akija Mtume sallallahu alaihi wasallam zinamtosha?
Allahu akbar.
Nabadilika sasa. Wewe si mfuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, unampenda, ushamwambia maneno naye kakubali. Akija nyumba, namna ulivyoipanga nyumba yako kuanzia sitting room, chumba chako cha kulalia wageni, choo chako, mapicha uliobandika bandika, watoto wako wanavyovaa, lugha zinazotumika humo ndani, chakula, culture nzima na desturi yenu. Sallallahu alaihi wasallam akija nyumba hiyo ataridhika kukaa? Ndio kwenye somo wengi tunafeli hapo. Tukikaa kwenye viti na madarasani kama hivi, sisi ni watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tukienda katika majumba yetu, nyumba zetu hazipo namna alivyotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, biashara zetu hazipo kama anavyotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, safari zetu, uvaaji wetu, kila kitu. La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi. Lazima tujifananishe na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kiasi kiwezavyo. Kama vile ukiwaona watu fulani unajua hawa watu fulani, hawa watu wa nchi fulani, ile identity yao inaitwa identity kizungu, utambulisho. Ukitokea basi ile PR yako, appearance yako, awalu tali Waarabu wanaita awalu, imvute mtu kwamba huyu ni mtu fulani, huyu hivi alivyo kwa uvaaji huu, huyu ni mtu wa Mtume huyu sallallahu alaihi wasallam. Kama vile ukimwona askari anakwambia mimi askari akiwa katika uniform zake, kama traffic unamuona mwenyewe unavuta mkanda unachomeka, basi na wewe mtu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam jitokeze katika watu, watu wakujue huyu ni fukusi. Umeelewa? Ndio ile alisema Mwenyezi Mungu, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, yani wana proud, wale wanaosema Mungu wetu sisi ni Allah, kisha wakakaa kisawasawa, yani ule ukaaji wao, maisha yao kivile, hawa ni watu special. Tatanazzalu alaihimul malaika, uteremkiwa na malaika. Angalia tee mbili hizo, Sio tanazza, tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil janna. Tukiingia huko darasa itakuwa nyingine, tukipata nafasi tutaieleza hiyo. Kwa hiyo wama yubdiu albatil wama yuidu, batili haina mpya, wama yuidu, na wala hairudishi nguvu yake. Kama huko nyuma batili ilikuwa ina nguvu fulani, kwa kuja Uislamu, kwa ujio wa Uislamu, batili haiwezi tena kurudi pale. Sisi wenyewe tu labda tuipishe, ndio batili itakuja kuchukua nafasi kama hivi tulivyokuwa. Waman yahun yashuli lhawanu alayhi wama lijurhin bimayitin ilamu. Sisi tumejiachia, watu wametake place. Ndio huyo amesema waman yahun, mwenye kujidharau akawacha kalcha yake, akawacha mambo yake, yashulil hawanu alayhi, ni rahisi kudharaulika, sababu wewe mwenyewe ushajitupa, na mtu anakutupa ile mbali. Wama lijurhin bimayitin ilamu, siku zote jaraha halimtii uchungu aliyokwisha kufa. Maanake ushakufa, hata kupigwa ngumi nini tena, si ushakufa? Ndio sisi sasa tushajifia siku nyingi, tunakanyagwa, tunafanya, hatuoni uchungu, tunajichukulia kawaida. Lakini hapana, alipotuacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio hapa tulipo jamaa, sio hapa. Alituacha sehemu katika siasa zetu, katika uchumi wetu, katika mambo yetu ya social, mambo yetu ya kijamii, alituacha pale, turudini kule. Wama yubdiu albatil wama yuidu. Qul in dhalaltu fa innama adullu ala nafsi, sema ikiwa nitapotea kama mnavyosema nyie nimepotea kwa kushikamana na Uislamu, basi nimepotea mimi mwenyewe. Wa in ihtadaitu fabima yuhi ilayya rabbi, na ikiwa naongoka basi kwa yale anayonifunulia Allah. Maana yake nini? Uongofu upo katika kushikamana na yale anayokufunulia Allah. Ukitaka mafanikio, shikamana na wahi, ndio maana yake. Fa in ihtadaitu fabima yuhi ilayya rabbi. Kama unataka kwenda katika solution ya mambo yako, kupata natija njema, good conclusion, basi ni lazima ushikamane na wahyu, maelezo kutoka mbinguni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utafanikiwa katika kila kitu chako. Ukiachana na maelezo kutoka mbinguni, umefeli. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula, ndio maana yake. Shukuru kwa kushikamana na Uislamu na wahi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utapata mafanikio. Na ni wengi wamefanikiwa tu, kinyume na wanavyodhani watu. Lakini ukitaka uzame, achana na wahi, shikamana na kinachosemwa na watu sasa hivi. Innahu samiun qarib, hakika yeye Mwenyezi Mungu anatusikia sote na yuko karibu yetu. Walau tara idh fazi'u, sasa tushaanza kiama sasa. Maneno haya yamesemwa haya yote na watu ikawa bado hawajayasikia, wakaishi wanavyotaka wao. Hizi aya ndio zinamaliza sura yetu na nazisoma zote inshallah. Walau tara, na lau utakapowaona, idh fazi'u, pale watakapofadhaika kwa kuona adhabu. Watu watafadhaika, wale ambao hawakushikamana na wahi na wakaleta upasito na ujeuri na upinzani, kupingana na dini ya Allah. Siku ya siku wataingia katika fadhaa kubwa, yaumal faza'il akbar. Sasa ndio anamwambia Mwenyezi Mungu mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ndio anatupa ujumbe na sisi, walau tara idh fazi'u, lau utawaona watakavyofadhaika siku ya Kiyama baada ya kuona adhabu, na wakawa wanatapatapa kwa kukimbia. Fala fauta, ilhali hakuna pa kukimbilia. Fala, hakuna pa kukimbilia siku hiyo. Wa ukhidhu min makanin qarib, na watakamatwa hapo hapo. Ndio ukhidhu min makanin, maanake unaweza kukimbia mtu ukaenda kukamatiwa Mwanza, si ndio? Ile makani baid, lakini siku ya Kiyama huna hata hatua tano. Ndio.
Wa ukhidhu min makani, yani hata ufikiri kukimbia, wewe kaa hapa, subiri, ngoja, unakimbilia wapi? La mafar,
Subhanallah.
la mafar, ndio fala fauta. Wa ukhidhu min makani. Kuna mtu anafanya tukio hapa, anakimbia anaenda kukamatwa Hong Kong, hiyo makanu baid. Lakini kwa Mwenyezi Mungu wa ukhidhu min makani, wanafadhaika, wanataka kukimbia, subiri subiri, huna pa kukimbia. Ichukue picha hiyo, yani humsumbui, anakukimbiza, humsumbui, anakukamata yani foive. Wa ukhidhu, umeelewa changwalo? Hapo unakuwa na ujanja ujanja kidogo hivi na nini, kule hakuna ujanja. Umefadhaika na unataka kutoka nduki nda. Wa ukhidhu min makani qarib, atakamatwa hapo hapo. Waqalu, watasema sasa kwa kujidai baada ya kuona mambo yashaharibika, amanna bihi, tumeuamini Uislamu leo. Amanna, wakati sio wa imani tena. Amanna bihi, tumeuamini Uislamu. Mungu anasema wa anna lahumutanawushu, watawezaje kuupata Uislamu huko? Min makani baidi, mbali huko. Uislamu tuliwaletea hapa karibu, wameuacha, wanataka waupate Uislamu huko. Wa anna lahumutanawushu min makani baidi, watawezaje kuupata Uislamu huko mbali? Hapa hapa duniani karibu tuliwaletea, wakaukataa, ndio waupate huko kiyama? Hakuna huko. Yani kule imani haifanyi kazi tena. Tena amini kikweli kweli, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu, wallahi nakwambia Muhammadan wa anna lahum tanawush min makanin ba'id. Ukitaka kufanikiwa anza kuamini hata hapa ukitusikia sisi. Tumeelewana?
طيب طيب طيب.
Waqad kafaru bi min qablu, wanauamini sasa wakati wameukufuru tangu zamani. Hiyo min qablu, tangu zamani. Fasiri nilivyofasiriwa mimi Ndio nilivyofasiriwa hivyo na wazee wangu. Waqad kafaru bihi min qablu, na hakika walikufuru tangu zamani huko duniani walikufuru, wanaleta ujanja huku sasa hivi. Wayakulifuna bilghaibi, na wakawa wameitupilia, wameitupa au wamezitupa habari za ghaib, min makani baidi, kutupilia mbali huko.
Subhanallah.
Yani tukiambia habari za Uislamu, achana nao, tupilia mbali Uislamu, ndio min makani baidi. Zinaeleweka haya, zinafasirika?
طيب طيب طيب.
Sasa wanataka kuamini ili waingie katika yale mazuri wanaoyaona pale ambao walioamini wenzao wamefanya, wameyapata, wanataka waende. Mungu anasema wahila bainahum wa baina ma yashtahun, wanawekewa uzio, wanawekewa uzio, kizuizi kati yao wa ma yashtahun, na kati yale wanaoyatamani ambayo wanayaona wenzao wameyapata.
Allahu akbar.
Kama fuila biashiyaihim, kama walivyofanywa hilo kwa wenzao kabla ya hawa, min qablu, huko zamani. Innahum kanu fi shakkin murib, hakika wao waliokuwa katika shaka iliyowatia katika tuhuma. Innahum kanu fi shakkin murib, hakika wao duniani walikuwa kwenye shaka iliyowatia tuhuma, waliyatuhumu mambo haya. Sasa leo wanayatamani huku, khalas, hawayapati tena. Ya jamaa, wakati wetu ndio huu hapa. Mnapokusikia na sisi tunaosema tuchangamkie tenda sasa hivi ili tuyapate hayo mazuri. Masala ya kungoja baadaye, na kama tulivyokuwa watu wengi kuswali, tutaswali kesho, tutaswali kesho kutwa, ni bado kijana, kuna kitu kinaitwa saufa, sawa. Mmoja anasema iyyakum ani taswif fa inna taswifa hablum min habaili iblis. Iyyakum ani taswif fa inna taswifa hablum min habaili iblis. Jiepusheni na hiyo kesho kesho. Taswif ni ile kesho, one day yes, tomorrow, bukra, ile inaitwa kwa Kiarabu taswif.
Jitahadharisheni na hilo. Kwa sababu gani? Kesho kesho ni kamba miongoni mwa kamba za Ibilisi anazowakokotea wafuasi wake. Kuanzia leo ukisikia adhana Allahu Akbar, Allahu Akbar, ndio adhana ya leo hiyo, kaswali leo. Ramadhani imeingia, ndio Ramadhani ya mwaka huu, funga leo. Ya kusema mimi nitafunga kesho, acha. Angalia watu wakubwa. Kuna mmoja aliamka akafunga, ghafla akakutana na rafiki yake akamwambia, dah, bora nimekuona bwana, inshallah leo natarajia tutapata lunch pamoja mimi na wewe. Unajua mtu ukifunga hujulikani, ni siri ya mtu eh? Sasa yule kujua kama mwenzio kafunga, rafiki yake akamwambia, si don't worry, we're gonna lunch together today, you know, tutapata lunch pamoja leo. Akamwambia, bwana mimi am fast, nimefunga sunna. Kumbe wewe vipi bwana, mambo ya kufunga funga, si utafunga kesho? Si utafunga? Akamuuliza, hal tadmanu li ila ghadin hatta uftira, unanidhaminia kwamba kesho na hakika nitakuwepo nifungue tukale pamoja? Angalia watu, unanidhaminia kwamba wewe unao mpango kamili kabisa kwamba nikifungua na kesho naweza kuwa ni hai, jambo hilo unalo kabisa. Uko mimi siko bwana. Kwa hiyo hakuna mtu mwenye hakika ya kesho. Kwa nini unangojea mambo yako kesho usiyafanya leo? Dr. Aidhul Qarni katika kitabu chake La Tahzan ana topic yake fupi anahitaji yaumuka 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 yaumuka. Kipata kitabu kipo madukani kinaitwa La Tahzan, ameelezea vitu kidogo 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 kidogo. Anaitwa Aidhul Qarni, daktari mwanachuoni wa kisasa tu. Ana topic yake anaita yaumuka yaumuka, maana leo yako ni leo yako, siku yako siku ni hii leo yako, sio jana wala sio kesho na kesho kutwa na mtondogo. Hii leo hii ndio siku yako ya kukufanikisha jana yako na ya kuipokea vizuri kesho yako. Watu wengi tunakuwa na haja ya kesho na wala hatuna haja ya nini? Ya leo na jana. Kama anavyosema mara nyingi Dr. Yusuf Qaradawi katika kitabu chake Ahamiyatul Waqti Lilmuslim, amesema watu wamegawanyika makundi matatu. Makundi, kuna watu wao wanapenda uzamani tu, kila kitu zamani, yaani hao huambii chochote cha kisasa kikawa kizuri. Hata ukiwaambia mfano, unaona bwana, mimi nakwenda darasani pale, naenda kusikiza darasa ya Walidi. Walidi naye shekhe bwana, sisi tumeona mashekhe huko nyuma bwana. Yaani anamkataa huyu shekhe wa sasa kwa mashekhe wake wa zamani. Walidi shekhe bwana, kwanza bwana kina Shekhe Mahmud Abdallah Kipengule, Shekhe Abdallah Idi wa Chauleni, Walidi shekhe
Babu anasema kesho
mashekhe. Hata ukitaja habari za mpira kwamba bwana sasa hivi kuna Chama, kuna Pacome, tumemwona Sunday Manara sisi bwana. Ukimtaja mwanasiasa wa zamani, yeye yuko na Nyerere tu,